Hujambo na karibu ni kusimulia historia ya director Mr. Spy. Naitwa Fadhili K Max Ibrahim na hii ni Camp 24 Updates. Mika Matayo Matie ndiyo jina halali alilopewa na wazazi wake wanaojulikana kama Anna Samuel na Mbekalo Rajabu. Spy azaliwa mnamo mwaka 1999 tarehe 26 ya mwezi wa kwanza kijiji cha Jetra na kuorozeshwa kwenye familia ya Bashimnyaka nyumba ya Washimoba. Wajomba zake wanaofahamika kama Washilungu. Mr. Spy ni mtoto wa nne kwenye familia ya watoto 9. Kama ilivyo kawaida ya mtoto anayekulia uswahilini au kwenye maisha ya kawaida, lazima awe na tabia na michezo kadha wa kadha anayopendelea. Kama sio tabia basi kitu chochote anachopendelea. Basi Mr. Spy yeye hakuwa na utoto mwingi, maana alikuwa ni mtu mwenye aibu iliyokisiri, ila kitu alichopenda kufanya ni kuinstall balbu za ndani au mataa ya ndani. Kikwetu sisi tunapendelea kuita burda ambiance. Spy Mkorofi pia zama za utoto alikuwa mchezaji wa mpira kwenye timu ya watoto iliyokuwepo kijijini kwao Jetra, ila aliacha kucheza mpira kutokana na alichezewa rafu kisha akavunjika mguu, na kitu hicho kilimfanya Mr. Spy aache kabisa kucheza mpira wa miguu. Usimwone Mr. Spy anashikilia kamera na kutembea kwenye jua kali ukadhani sio msomi. No, Mr. Spy ni msomi mzuri sana. Shule ya awali alisomea Rehema Primary School. Kitu kilichonifurahisha ni kwamba akiwa darasa la 6 mademu walikuwa wanapenda kukaa naye, maana alikuwa ana macho yanayovutia sana. Mnamo mwaka 2013 2014 alianza kusoma shule ya sekondari College de la Charite na kupata diploma yake mwaka 2019 bwana. Na kurudisha nyuma kidogo mwaka 2018. Mwaka huo ndio alianza harakati hizi za upiga picha, akaliweka pembeni jina la wazazi wake lililojulikana kama Mika Matayo Matie na kujiita Mr. Spy Mkorofi. Spy Mkorofi ni moja kati ya director aliyevumisha picha za location kambini humu. Picha alizopiga huyu jamaa hazikuwa za mchezo mchezo bwana, maana mashuhuda wanasema picha zake za zama hizo zilipindua meza, kwa sababu walikuwepo wapiga picha kibao na mashuhuri kama Tolo Pro, Herite Makini, Director Sebastian, lakini picha zao hazikufua dafu. Mika aliendelea kupiga picha kisha akapatwa na uroho wa kushuti music video na sherehe mbalimbali kama vile harusi, misiba, sherehe za uzazi, send off. Mr. Spy akapata ofa ya kushuti kazi yake Kindondondo na Priska. Video hii ndio ikawa video ya kwanza kabisa, lakini video hii ilikuwa kama imemwondolea upepo aliokuwa nao wa kupendwa na watu kisa kupiga picha kali za location. Nyimbo hii ya Kindondondo na Priska iliwafanya watu wa karibu wa director Mr. Spy wamdharau na kwenda kufanya kazi na directors wengine. Hiyo ikawa kero kubwa kwa Spy Mkorofi kwa kuonekana si chochote si lolote. Hicho pia kikawa ni kikwazo kilichompa bidii ya kujifunza Adobe Premiere Pro kwa nguvu zote, na baada ya watu kumdharau na kumuona kijana wa hovyo. Aliyemtia moyo ni Alea Lembe Mkumu, huyo wa kuitwa Nyagomani, CEO kutoka Kirui Bisoshi. Alikuja na kumwambia hivi, na nukuu maneno yake, mbona unapiga picha zenye quality? Kwa nini unashindwa kushuti video kali? Mwisho wa nukuu. Kisha Nyagomani akamuomba aende kushuti video ya Tigers Music iliyofahamika kama Regina. Video hii ikampa umaarufu mkubwa kutoka kwenye crew ya Wanakirui Bisoshi. Basi akapewa kazi nyingine iliyofahamika kama Egwagude. Ikumbukwe Egwagude ilichukua Best of the Year na Mr. Spy akawa Best Video Director of the Year katika BMKV Award mwaka 2020 21. Mr. Spy akakubalika sana na watu, akaanza kupiga madili mazito kutoka USA, Uingereza, Canada, Australia, Sweden na hapa Tanzania. Mr. Spy ameoa mke wa kuitwa Esperance Matumaini almaarufu kama Queen Spy, wakiwa na mtoto mmoja wa kike wa kuitwa Anna Mika maarufu kama Spy Queen. Mapenzi ya Spy na mkewe au uchumba wa Spy na mkewe hawakuchumbiana kwa muda mrefu kama wengine. Walichumbiana wiki mbili kisha Bi Esperance akaolewa na kukaribishwa kwenye familia ya Bashimnyaka. Mr. Spy ni moja kati ya directors wenye mafanikio ya namna yake. Anamiliki Wanandoto Production na Wanandoto Audio Record. Ndio director wa kwanza kumiliki vifaa vyenye uwezo mkubwa kambini, wa kwanza kuchukua tunzo ya mwongozaji bora wa mwaka, ni wa kwanza nyimbo aliyoshuti na mkono wake mwenyewe kuchukua V bora ya mwaka. Spy Mkorofi ni bosi wa directors wanne: Kasi, Side Pro, Kibu Montana na Rabi Minister. Heshima yako Spy, maana tangu ujitwalie tunzo yako ya mwaka 2020 mpaka sasa rekodi ulioiweka haijavunjwa. Unatuwakilisha vizuri sana, binafsi na kukubali sana my professional. Hadithi hii imeandikwa na Idi Boy Classic. Sauti unayoisikia inatoka tumboni mwa Fadhili Kmax Ibrahim. Hii ni Kem24 Updates. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update.